Hivyo. Sasa shida iko wapi? Shida ipo kwenye eneo moja. Mchezaji pekee aliyesajiliwa msimu huu na Hersi Young Africans ni Zimbwe
Mohamed Hussein peke yake.
Peke yake, kwa sababu wakati Folz kafikisha wachezaji 12 akawa anataka beki. Wakati huo Shadrack Boka yupo. Akasema nahitaji kwenye hii nafasi nipate beki wa kushoto kwa sababu Kapombe nani Kibabage alikuwa ameondoka. Nipate beki wa kushoto wa level ya kimataifa. Hersi ndo akamwambia kama level ya kimataifa, kwa kuwa umeshafikisha idadi ya wachezaji 12, basi huyu Zimbwe ndo anasajiliwa Zimbwe. Nini maana yake ambayo tunasema Hersi kwenye huu usajili ni sawa na babalishi ambaye hajaonja chakula chake? Ni kwamba hakushiriki kama zilivyo sajili zingine alizokuwa analetewa nafasi tu, yeye anaenda kutafuta wachezaji analeta. Na ndio maana Ally Kamwe anasisitiza hebu rudi msituni kama zamani. Kwa nini? Moja, unajua faida ya ushiriki wa viongozi kwenye usajili kwenye ligi yetu, wanakuwa na kitu kinaitwa attention to details. Wanajua tabia ya mchezaji na mazingira yetu. Nitakupa mfano. Balla Conte kilichomaliza hapa ni starehe. Sasa kama Hersi angekuwa ameshiriki kwenda kumtaka Balla Conte huko huko alikomfuata, angeuliza jamani, tabia yake vipi? Kama mlevi unajiuliza mdaa kule kuna Tabata, kuna Sinza, manake mchezaji huyu hatufai.
Sinza.
Ndio attention to details. Pacome kaja hapa akiwa mshamba sana, kama mji na ujulia hapa. Azizi kaja hapa mshamba. Max kanisani uwanjani, kama utakumbuka. Wachezaji wengi waliokuja ujanja wameupatia hapa hapa mjini. Hawa wengine ambao wajanja wasingewaleta. Ndio maana Ali anasisitiza kwamba kuna attention to details, wawafuate wachezaji, arudi msituni Hersi kuingia. Kwa hiyo kuna mazingira msimu huu ndio alifanya usajili wa Yanga kwa asilimia kubwa waachiwe madaraka makochi.
Bwana kocha, maneno yamekuwa mengi mara baada ya kauli ya afisa habari wa Young Africans kusema kwamba wanamuomba Engineer Hersi arudi kwenye usajili. Watu wanasema kwa nini arudi ikiwa yeye ndio alienda Uganda kumchukua Allan Okello? Ni kama wanatafuta kivuli cha kujifichia kwamba mabovu aliyofanya Hersi kwenye usajili apewe lawama makocha.
Hapana. Hersi ni babalishe asiyeonja chakula kwenye usajili huu wa Yanga. Ni kama babalishe asiyeonja chakula kwenye usajili huu wa Yanga.
Kwa maana gani?
Mnaweza msielewe ama watu wakaelewa, inabidi tulizungumze katika muktadha huu. Usajili duniani kote unafanyika katika njia mbili tu. Unaweza ukafanywa na benchi la ufundi kwa kushirikiana na idara ya ufundi, ama ukafanywa na benchi la ufundi bila kushirikiana na idara ya ufundi. Lakini pia unaweza ukafanywa na idara ya ufundi bila kushirikiana na benchi la ufundi. Hersi katika usajili wa Young Africans wa dirisha hili kubwa, nitakukumbusha kidogo. Hersi Arafat, wale viongozi walikuwa na heka heka fulani hivi kama utakumbuka, kabla ya usajili, shughuli zile za kisiasa zile kipindi kile, nafikiri unakumbuka. Sasa hawa ni viongozi ambao wanapenda taasisi ijiendeshe kama taasisi ambayo haifungamani na upande mmoja, nguvu moja. Kwa hiyo wali decentralize majukumu ya usajili kuliko walivyokuwa wanafanya kipindi cha nyuma. Ku decentralize majukumu ya usajili, walimleta kocha Romain Folz mwezi wa 7 ule, akapewa jukumu asimamie majukumu ya usajili, isipokuwa wao watafanya maamuzi ya mwisho baada ya mapendekezo ya kocha. Kwa hiyo usajili waligatua madaraka kwenye benchi la ufundi, na ushahidi unaweza kuona katika muktadha huu. Usajili unaoweza kufanywa na benchi la ufundi bila kumshirikisha kocha, unapendekeza nafasi na majina unayoyataka, management inakuja kubariki. Usajili unaweza kufanya idara ya ufundi, benchi la ufundi linapendekeza nafasi, halimjui mtu, linaipa idara ya ufundi, inaenda kutafuta mtu akaliba hiyo. Usajili wa Young Africans ambao ulifanyika msimu huu ni kwamba haukuwa kama sajili za nyuma. Sajili za nyuma zilikuwa zikifanyika ni kwamba benchi la ufundi linapendekeza nafasi, tunataka winga, beki, mnapeleka kwenye benchi la ufundi, kwenye idara ya ufundi, idara ya ufundi inatafuta watu. Nyie mnachojiridhisha wakati wakitafuta, mnaonyeshwa profile zao, performance zao. Unajua sasa hivi una performance matrix, unapata mechi walizocheza, kuzipitia kwenye videos, unafanya analysis, unasajili. Usajili huu uliachwa kwa Romain Folz yeye mwenyewe. Ndio maana ulimuona Andy Boyeli akiwa anamjua kutoka Sekhukhune kama utakumbuka. Wachezaji waliotaka yeye hao, mastraika wake hao. Ukaona usajili ambao walifanya kwa Dumbia, Dumbia walishauriwa na Aziz Ki. Folz alitaka amuone KMC hapo, akamuona. Yeye Hersi kwenda kuanguka tusaini kwa mapendekezo ya coach. Lakini usajili wa wao wachezaji wengine wote ilikuwa yeye naye kuonesha. Kwa mfano Balla Conte. Balla Conte ulikuwa ni usajili wa Romain Folz.
Balla Conte.
Kwa sababu Romain Folz alishafundisha Arabuni. Balla Conte alikuwa anatakiwa na Simba kupitia Fadlu, ushawishi wa Pimpin Kamara. Lakini Folz aliwin deal hiyo. Lakini kwenye hatua za mwisho alikuwa anaingia Engineer Hersi kwa sababu yeye ndo mtu wa kufinalize.
Unaona anachosema Ali kwamba usajili ambao Engineer Hersi hakuingia ni kwa sababu usajili huu sio ule ambao kocha anatoa ripoti bwana nataka winga na mwachia management katafute mtu, kama alivyoletwa wakina Aziz, kama alivyoletwa Pacome, kama alivyoletwa Maxi, zilikuwa ambazo coach anapendekeza nafasi, wao wanaleta watu. Na ndio maana kocha Pedro alivyokuja naye akapewa jukumu kama hilo. Bwana, sasa usajili unaendelea, tumekupa jukumu coach, unampendekeza nani? Mchezaji wa kwanza Pedro kumpendekeza alikuwa Depo. Kwenye nafasi alikuwa anataka na beki, alikuwa anataka na beki ambaye anacheza Angola, akawa anataka na namba 10. Namba 10 aliyemtaka coach Pedro sio Okello. Sasa nadhani watu kwamba inawezekanaje, mbona kasafiri? Alienda Uganda kwa sababu ile Uganda deal kama iliingiliwa, lakini kufuata maelekezo ya coach ndicho ambacho kilionekana kwenye usajili ambao walifanya Young Africans.
Bwana kocha, tukiachilia hilo tuje kumulika la Elie Mpanzu kuongeza mkataba Simba, ikiwa hapa njiani kulikuwa kuna maneno mengi kwamba mchezaji kashuka performance, mchezaji ana mapenzi na Yanga, mchezaji aondoke. Kuna la kiufundi ambalo ameliona kocha na viongozi wa Simba, Elie Mpanzu kuongezwa mkataba Simba.
Wako sahihi Simba. Usajili wa Mpanzu Simba ni kurutubisha nishati.
Ni kurutubisha Kwa maana gani?
Nishati. Kwa maana Mpanzu anacheza physical football. Mara nyingi nimekuwa nikiwaambia watu ni fast paced player, ana kasi huyu, ana ufundi Mpanzu, ana energy ya kutosha Mpanzu. Sasa kama unakuwa na mchezaji wa kariba yake kwenye timu, maana unakiongezea nguvu kikosi, ni kurutubisha nishati. Na ushahidi wa kurutubisha nishati, rejea mechi ya Singida. Nimekuwa nikitoa mfano mdogo sana. Mechi ya Singida ile team Simba ilikamata flow ya game. Ilikuwa inahitaji mchezaji ambaye ni fast paced, ataisaidia timu kufanya maamuzi.
Bwana, tupo na kocha Zuberi Mkalaboko, super coach, tunakwenda kufanya tathmini ya yale yanaongelewa kwenye soka la Tanzania. Kocha, kwema?
Niko safi.
Bwana kocha, maneno yamekuwa mengi mara baada ya kauli ya afisa habari wa Young Africans kusema kwamba wanamuomba Engineer Hersi arudi kwenye usajili. Watu wanasema kwa nini arudi ikiwa yeye ndio alienda Uganda kumchukua Allan Okello? Ni kama wanatafuta kivuli cha kujifichia kwamba mabovu aliyofanya Hersi kwenye usajili apewe lawama makocha.
Hapana. Hersi ni babalishe asiyeonja chakula kwenye usajili huu wa Yanga. Ni kama babalishe asiyeonja chakula kwenye usajili huu wa Yanga.
Kwa maana gani?
Mnaweza msielewe ama watu wakaelewa, inabidi tulizungumze katika muktadha huu. Usajili duniani kote unafanyika katika njia mbili tu. Unaweza ukafanywa na benchi la ufundi kwa kushirikiana na idara ya ufundi, ama ukafanywa na benchi la ufundi bila kushirikiana na idara ya ufundi. Lakini pia unaweza ukafanywa na idara ya ufundi bila kushirikiana na benchi la ufundi. Hersi katika usajili wa Young Africans wa dirisha hili kubwa, nitakukumbusha kidogo. Hersi, Arafat, wale viongozi walikuwa na heka heka fulani hivi kama utakumbuka, kabla ya usajili, shughuli zile za kisiasa zile kipindi kile, nafikiri unakumbuka. Sasa hawa ni viongozi ambao wanapenda taasisi ijiendeshe kama taasisi ambayo haifungamani na upande mmoja, nguvu moja. Kwa wali decentralize majukumu ya usajili kuliko walivyokuwa wanafanya kipindi cha nyuma. Ku decentralize majukumu ya usajili, walimleta kocha Romain Folz mwezi wa 7 ule, akapewa jukumu asimamie majukumu ya usajili, isipokuwa wao watafanya maamuzi ya mwisho baada ya mapendekezo ya kocha. Kwa hiyo usajili waligatua madaraka kwenye benchi la ufundi, na ushahidi unaweza kuona katika muktadha huu. Usajili unaoweza kufanywa na benchi la ufundi bila kumshirikisha kocha, unapendekeza nafasi na majina unayoyataka, management inakuja kubariki. Usajili unaweza kufanya idara ya ufundi, benchi la ufundi linapendekeza nafasi, halimjui mtu, linaipa idara ya ufundi, inaenda kutafuta mtu wa kaliba hiyo. Usajili wa Young Africans ambao ulifanyika msimu huu ni kwamba haukuwa kama sajili za nyuma. Sajili za nyuma zilikuwa zikifanyika ni kwamba benchi la ufundi linapendekeza nafasi, tunataka winga, beki, mnapeleka kwenye benchi la ufundi, kwenye idara ya ufundi, idara ya ufundi inatafuta watu. Nyie mnachojiridhisha wakati wakitafuta, mnaonyeshwa profile zao, performance zao. Sasa hivi una performance matrix, unapata mechi walizocheza, kuzipitia kwenye videos, unafanya analysis, unasajili. Usajili huu uliachwa kwa Romain Folz yeye mwenyewe. Ndio maana ulimuona Andy Boyeli akiwa anamjua kutoka Sekhukhune kama utakumbuka. Wachezaji waliotaka yeye hao, mastrika wake hao. Ukaona usajili ambao walifanya kwa Dumbia, Dumbia walishauriwa na Aziz Ki. Folz alitaka amuone KMC hapo, akamuona. Yeye Hersi kwenda kuanguka tusaini kwa mapendekezo ya coach. Lakini usajili wa wao wachezaji wengine wote ilikuwa yeye naye kuonekana. Kwa mfano Balla Conte. Balla Conte ulikuwa ni usajili wa Romain Folz.
Balla Conte.
Kwa sababu Romain Folz alishafundisha Arabuni. Balla Conte alikuwa anatakiwa na Simba kupitia Fadlu, ushawishi wa Pimpin Kamara. Lakini Folz aliwin deal hiyo. Lakini kwenye hatua za mwisho alikuwa anaingia Engineer Hersi kwa sababu yeye ndo mtu wa kufinalize. Unaona anachosema Ali kwamba usajili ambao Engineer Hersi hakuingia ni kwa sababu usajili huu sio ule ambao kocha anatoa ripoti bwana nataka winga na mwachia management katafute mtu, kama alivyoletwa wakina Aziz, kama alivyoletwa Pacome, kama alivyoletwa Maxi, zilikuwa ni ambazo coach anapendekeza nafasi, wao wanaleta watu. Na ndio maana kocha Pedro alivyokuja naye akapewa jukumu kama hilo. Bwana, sasa usajili unaendelea, tumekupa jukumu coach, unampendekeza nani? Mchezaji wa kwanza Pedro kumpendekeza alikuwa Depo. Kwenye nafasi alikuwa anataka na beki, alikuwa anataka na beki ambaye anacheza Angola, akawa anataka na namba 10. Namba 10 aliyemtaka coach Pedro sio Okelo,